Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tunakuletea mtindo rahisi kabisa, mtindo mzuri unaofahamika kwa jina la mnyoosho, ila wengine wanauita kama twende kilioni. Mtindo huu unafaa sana wanafunzi, siku hizi ndio wengi wanasuka hivi, lakini kwa wewe mama, dada unaweza ukasuka pia. Kwa wale wasiojua namna ya kusuka kabisa, leo video hii tumeiandaa kwa ajili yenu. Unaanza mtindo wako vizuri kabisa kwa kupasua katikati. Hakikisha unapasua njia vizuri. Unapopasua katikati inakusaidia nywele zako kuzipanga katika muonekano mzuri kabisa. Kama mrembo wetu hapo ameshapasulia katikati, kwa hiyo anakatwa kulingana na idadi ya nywele anazotaka kusuka. Mrembo wetu hapo anasuka nywele 5, kwa hiyo ukishapasua katikati hata huku nyuma unakuwa unaona niweze kuishia wapi. Yani nisuke ni unavyopasua, yani kiufupi ukiwa unakata hadi nyuma unakuwa unaweza kabisa hii ni ikate inapita wapi, hii inaishia wapi. Kama unavyoona hapo nywele zimepangika vizuri kabisa. Sasa kwa wale ambao hawajui kabisa namna gani wanaanza kusuka hizi nywele, hapa ndo tunaanza. Angalia kwa umakini mrembo wetu, ili na wewe kesho uwe msusi bora kabisa. Unaanza kwa kupasua nywele yako vizuri kabisa, lakini ukiwa unapasua nywele yako hakikisha usiwe una katika katika, yani usiwe unapasua moja kwa moja. Unapasua mwanzo mpaka mwisho, alafu baadaye unakuja kunyoosha mstari. Japo itakuwa ngumu kwa yule anayeanza, lakini usipasue kwa kuachia achia, pasua moja kwa moja. Alafu ukimaliza unazichana nywele vizuri kutokana na wingi wa nywele. Huyu mrembo wetu ana nywele nyingi, kwa hiyo ndio maana tunakata kidogo tunachana. Ukishamaliza unapasua tena katikati. Unaanza sasa kwa kusuka. Hapo tunapoanza kusuka, angalia kwa makini. Unachukua kanywele kadogo kabisa, unachota upande wa kulia, unalaza kidole katikati, unachota upande wa kushoto, unaileta nywele katikati, unachota tena upande mwingine. Namna hiyo utaenda kwa namna hiyo hadi mwishoni. Yani unachota upande wa kulia, unailaza nywele katikati, unachota tena upande wa kushoto, unaweka kidole gumba, ndio kitakusaidia kulaza hiyo nywele katikati. Hakikisha usimuumize mteja wako au mrembo wako. Alafu unachota tena upande wa kushoto, unailaza nywele katikati kwa kidole gumba. Alafu hivi vidole vingine vinakuwa vinaisogeza nywele pembeni. Namna hiyo utaenda hadi mwisho. Yani kulia unaweka kidole katikati, unachota kushoto, unaweka kidole katikati, alafu baadaye unakuja unaivuta tena ile nywele iliyo katikati, unachota tena upande mwingine, unaweka nywele katikati, unaivuta kwa upande mwingine. Yani ukichota kulia, unaivuta nywele ya kushoto. Ukichota kushoto unaivuta nywele ya kulia, lakini unavochota kama hapo unavyomuona, anachota kushoto, anaiweka kwa kidole gumba katikati, alafu anavuta kwa mkono wa kulia, anakuwa anasuka kwa namna hiyo. Lakini ukiwa unasuka nywele hizi, kuna mwingine zitakuwa zinamsumbua, kwa hiyo hizi za kubaki ili zisije zikajichanganya, unaweza ukazibana hata kwa kibanio, ukazifunga butu, unakuwa unaenda kama namna hiyo. Hii mtindo utakusaidia kunyoosha nywele zako. Nywele zinazosukwa kwa twende kilioni zinakuwa zimenyooka kabisa. Narudia maelekezo. Unachana nywele zako vizuri. Ukishachana nywele vizuri, unapasua mstari wa katikati. Hakikisha kwenye kuchana nywele unaweza ukawa unachana kwa kitana cha plastiki kwa sababu hakikati nywele. Alafu kwenye kupasua njia unapasua kwa kitana cha mbao kama anavyofanya hapo. Kwa hiyo unapasua kwa kitana cha mbao katikati ya ile nywele unayotaka kuisuka. Ukishapasua kama hivyo, sikiza maelekezo kwa makini ili uweze kesho na wewe kuwa na saluni yako, kuweza kusuka watu wengine na wewe kujivunia. Tunaanza. Unachota nywele kidogo kabisa, unaipeleka upande wa kushoto, unachota ya upande wa kushoto unaileta upande wa kulia. Lakini hapo katikati kitakachokuwa kinakusaidia ni kidole. Yaani unaichota kushoto unaileta katikati, unagandamiza kwa kidole gumba kama anavyofanya hapo. Alafu unachota ya kulia unaileta katikati, unagandamiza kwa kidole gumba. Alafu zile ulizokuwa unazigandamiza katikati unakuwa unazisogeza kwa mkono mwingine ambapo upande mwingine unachota.
Mrembo wetu, nadhani utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa, naomba irudie tena na tena, mwanzo aga ni mgumu. Ukisuka hivyo utaweza kabisa kusuka, na kusuka sio kazi ngumu kabisa. Kama unavyomuona hapo, yani anachota tu kushoto na kulia, yani ni kushoto kulia katikati. Hatua ya kwanza unachota kushoto, unaileta nywele katikati. Unachota kulia, unaileta nywele katikati. Namna hiyo, ile nywele ya katikati inatolewa na upande ambao haujachota. Ukichota kushoto, utatoa kwa nywele ya katikati kwa mkono wa kulia. Nadhani mmenielewa. Karibuni zaidi kujifunza nami. Kwa wewe usiyejua, nadhani umeanza kupata mwanga. Mrembo wetu hapo kabisa ameshamalizwa. Mtindo ulikuwa rahisi kusuka. Kwa wale ambao nywele zao pia ukishasuka hapa mbele zinakuwa vimebakia vimalaika, unaweza ukavilaza kuongeza nakshi nzuri kabisa ili mtoto apendeze vizuri kabisa. Kama unavyomuona mrembo wetu hapo anawekewa nakshi nakshi za malaika na amesuka nywele zake tano tu, tano kichwa, lakini amependeza kabisa. Na hizi nywele asikwambie mtu, nywele kubwa zinakuza nywele zaidi. Yaani ukiwa unasuka nywele kubwa kubwa kama hizi za mnyoosho, nywele zako zitakuwa kwa maajabu. Yaani wiki tu utashangaa mabadiliko yametokea. Ukisuka ndani ya mwaka unashangaa nywele zako ziko huku. Mrembo wetu amemaliza kabisa kama unavyomuona. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe jamani, tusisahau kusubscribe ili video zote zinakufikia nyingi na nyingi kadri tunavyotoa. Bye.